How to stand firm in faith. Determination. Unajua mazingira ya sasa hivi ukisema mimi nimefanya maamuzi, dhambi imefanya mpaka maana ya kile tunachotamka inaonekana sicho chenyewe. Mtu anasema ninafanya maamuzi, nitafanya hivi, alafu baadaye anasema yalinizidi. Lakini anasema eti alifanya maamuzi, alafu baadaye anasema yalimzidi. Na unapata watu kibao wa kukutia moyo, kwa kweli haya yalizidi. Na ndio shida hiyo, kwamba tunasikiliza wanadamu wanatufariji mno, yani wanatupetipeti, wana sympathize na sisi, mpaka wengine wanakuambia kiatu ulichokuwemo ni kikubwa mno, hata mimi nisingejaribu kuweka mguu wangu. Yani unaona, yani unajiona ulikuwa mwamba fulani, yani hata kwa muda wote uliotumia mpaka hapo umebebana nalo, watu wanaona kwa kweli wewe umefanya zaidi. Lakini ukiangalia kile kiapo cha ubatizo, ile vao ile unachosema ni kwamba no retreat, no surrender. Yani pale hata wakija gerezani, wakija sijui wapi, wakija na risasi, wakija na hiki, huwezi rudi nyuma. Lakini angalia sisi tuliobatizwa, unajua ni kama tulikuwa tumewekewa program. Yes I do. Yes I do. Ndio ninaamini. Ndio ninaamini. Baada ya kutoka majini mle hakuna lolote ambalo, yani mtu unaona kabisa maisha anayoishi anasema haya maisha haya bwana. Haya maisha haya. Na kwa kuwa tumezungukwa na wanamna hiyo tuliowakuta kwenye ibada, kwenye kanisa, ni waumini wenzetu, tuliwakuta nao ni wababaishaji hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaona kumbe bwana sio mimi pekee. Isitoshe mimi na mwaka tu nimebatizwa. Mimi wakati nimebatizwa na mimi mwaka 93. Sasa nimekuja kanisani, najitahidi kusikilia neema ya Yesu katika yale ambayo ninakutana nayo nafundishwa. Halafu watu wazima mle kanisani wananiambia, kijana nenda pole na dini. Ninaeleza mambo ambayo nimesikia mwenyewe mimi. Nenda pole na dini. Haishiki hivyo. Nikamwambia nimekosea wapi kwani? Unajua haniambii kama nimeshika vibaya, ila anaona kama nimechachamaa sana. Na hiyo shule nilipokuwa nasoma, maana baada ya kufukuzwa Msoma Alliance, nilifukuzwa shule, na mpaka leo nashukuru nilifukuzwa. Maana baada ya kufukuzwa ndio mwaka uliofuata ndio nikajoin form 2 shule ya kanisa Bwasi Sekondari. Sasa pale waliokuwa wanataka kusimama kwenye neema, alafu wanaitwa Wakorinto. Yaani walikuwa wanafanya vice versa. Sababu Wakorinto walikuwa wahuni kweli ile kanisa lile. Sasa ukiamua kusimama tu vizuri anasema Mkorinto huyo. Sasa Mungu anasema Mkorinto tena. Kwa hivyo wanasema wewe nenda vizuri. Na lile kanisa lilijengwa na Jerumani, liliko pale ni la mawe pale. Sasa tulikuwa tunasali pamoja wanafunzi na wenyeji. Kuna watu wenye sifa kabisa, wazee wako wenyeji pale. Wanasema nenda vizuri, na nikapata nafasi ya kuwa kwenye mjumbe wa baraza la kanisa. Sasa baadhi ya mambo yalikuwa yanakuja yako wazi, mengine nayafahamu, inabidi nieleze. Sasa ninapoeleza kwamba hiki kiko hivi, kumbe nakanyaga maeneo ya watu. Tunakutana nje, anasema yani kijana uliamua kabisa kusema. Anasema si ilitakiwa niseme au nifanyeje?
Sema nenda, nenda vizuri. Maana sio wewe tu ulikuwa unajua, mbona wengine walikaa kimya? Sasa mimi sijui kama walikuwa wanajua. Na ni kweli nilikuwa sijui, lakini nilipaswa nieleze. Sasa mchungaji alitaka tueleze ukweli huu linavyoendelea. Mimi kesi yangu ni nini? Lakini kwa ufupi tu ni kwamba tuna ushahidi mwingi sana wa kutupunguzia kubaki kwenye tulichoahidi. Walio wengi na wanaotuzidi umri, wanaotuzidi tangu wameingia ndani ya kanisa, ambao wanatangatanga dhambini ni wengi mno. Na wengine ni nyumbani tumewakuta. Yaani ni kitu cha kawaida. Na wengine ni viongozi wale ambao walipaswa watufundishe kuwa serious uhusiano wetu na Mungu, ndio nakwambia sio serious kivile. Najua haya unajua hii neema ya Mungu. Kuna siku nitalileta vitu fulani hapa ya maisha niliyopitia katika imani hii na namna nilivyokinywea. Na ninaomba Mungu anisaidie, maana kama nilikinywea namna ile alafu leo ndo nipungue, nitakuwa nafikiri sina akili. Kwa sababu nilikinywea nyumbani, nilikinywea shuleni na nilikinywea kazini. Kwa hiyo nikifika pale kuna mambo mengine huwa nikiyafanya mke wangu ananiambia, Naambia umekuwaje? Nikamwambia nitakuacha na Yesu. Alafu wewe mwaminifu tutakutana akija. Najua nilivyo kinywea nikiwa mwanafunzi. Mimi nimesoma hapa Mkwawa pia, ikiwa ni A level tupu, form 5 na form 6. Zaidi ya wanafunzi 2000 na kitu. Lakini ninafahamu nikiwa pia mwanafunzi hapo hapo Bwasi, wale watu tuliokuwa tunasoma naye nafahamu nilipozungumza siku moja kwenye kikao na yupo mwenyekiti wa conference, katibu na mwazini, na tuko form 4 na form 3 walikuwepo madarasa hayo mawili. Kwa nini waliomaliza hawakufanya vizuri kama Bwasi? Kwa sababu zikatolewa na teaching staff wote walikuwa pale. Nikaona wanapiga chenga hivi na vile, na walimu wanaelezea. Nikasikia kamwambia mwenyekiti, ni kweli wale vijana walipokaribia miisho ya masomo yao wali experience conjugation. That's a biological terminology. Kwa wakafanya conjugation. Pastor Peter anasema kuna maneno mengine ukileta kwa Kiswahili la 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 la. Na mimi nimeendelea hivyo hivyo, conjugation. Walking in pair as if they are couples. Wakasema walisahau kwamba wao ni wanafunzi, hawajaja kuona kuolewa. But nikasema teachers contributed to the problem. Nikasema baadhi ya walimu na wako hapa walilala na wanafunzi. Alafu nikaketi. Wewe I know, nitakuja kueleza siku moja. We, watu walisara. Walimu wangu wakasara. Wakanitazama kama mzushi, muovu, mdanganyifu, anataka kupotosha. Nikashambuliwa, nikashambuliwa, wanafunzi wamekaa kimya. Hawakujua Sikutamka tu kwa kuropoka. Walipomaliza tukatazamana na mwenyekiti wa jimbo. Mwenyekiti akasema, nadhani mmesikia walimu na nini. Baadaye nikamwambia mwenyekiti, kwa ruhusa yako, ikiwa utanipa ruhusa, nitawataja wote hao walimu walioko hapa. Nina ushahidi mpaka na mahala wanapokutania, walipokuwa wanakutania, ninafahamu A mpaka Z. Ukiruhusu na kama wako tayari kusikia, nitasema. Akawatazama walimu, akaona magoti yanagongana. Yule mwenyekiti akasense hawataweza kuibeba aibu hiyo. Aliwaona tu akajua hamna, walikuwa kumbe wanatamka tu maneno. Huyu kijana ana facts. Na nilizungumza calmly, strongly. Nikasema ninafahamu kila kitu na baadhi yenu tumesha collide na ninyi nikiwaeleza. Na mko hapa. Ila kama mnadhani mko tayari kusikia hao watu wote. Kuanzia hapo ninajua nilivyokunywa kikombe. Kwa hiyo naeleza hilo. Hii determination. Determination. Kwa hivyo hii ndiyo inavyo vijana. Kwa nini walifanya maamuzi hayo ambayo walijua ni hatari? Kwa sababu yule tu msimamizi aliogopa ikiwa hatafanya alichoambiwa. Hii ndiyo portion, hii ndiyo diet ya hawa wanafunzi kwa miaka mitatu. Let them eat. Na ni swala la heshima sana, wapatie. Yaani yule msimamizi wao mwenyewe alitetemeka kwa sababu ilikuwa inagharimu maisha yake. Na hapata kuwepo na negotiation yoyote, ni kifo. Na hawa vijana ambao wamekataa itakuwa lakini waliazimu liwalo na liwe. Kwa nini wanafanya hivyo? Romans 14:23, hiyo aya tuliyoisoma hiyo. Naomba muiangalie vizuri, nataka uelewe jambo hili ninavyoeleza. Whatever is not coming from faith is what? Sin. Yaani kwa nini ukisema what is faith biblically? If there is no faith, there is sin. Unaposema dhambi ni nini? Dhambi maana yake no faith. Najua watu wanapojadili kwenye ile Romans 14, unaona anazungumzia habari ya weak people, they eat everything, strong people, whatever. Anaona anajadili hapo, unaona ni nini? Halafu anakueleza hata hivyo ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. He's talking about love, kwa sababu nani ile 13 anazungumzia inayodumu, na katika ile matatu ni upendo. Analeta when they were challenging one another as church members pale Corinth. Anaeleza wanapo criticize one another, love was lacking. Na anachokieleza hapa anasema you have already instructions ziko well stipulated. Na anaeleza what is hiyo doubt. Hilo neno ambalo tunaliangalia linatamkwa, anasema kwamba aliye na shaka, maana chochote ambacho hakitokani na imani ni dhambi. Na akaeleza kitu kinaitwa mashaka. Hebu soma tena hiyo aya. Hebu rudia tena hiyo aya uone. Soma tena hiyo aya. Warumi 14 aya 23.
Neno la Mungu linasema, Lakini aliye na shaka,
Nasema, Aliye na shaka
kama akila, amehukumiwa kuwa ana hatia,
tayari amehukumiwa kuwa ana hatia,
kwa maana hakula kwa imani.
Hajala kwa imani.
Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi.
Kila lisilotoka katika imani ni dhambi. Aliye na shaka, Kiingereza nasema doubt. Lile neno shaka kwa Kigiriki linaitwa diakrino. Diakrino, maneno mawili, preposition dia na krino. Dia ni preposition na maana through or thorough. Ndio unaona mtu amechora moyo alafu akapitisha mshale umecross kutoka huku mpaka kule. Hiyo kwenye preposition ni dia. When something goes from the beginning to the end na to the very end, zote zikiwa zimepita through, that is dia, ambayo inamaanisha you separate. Yani ukiingiza hicho kitu una separate, una distinguish. Hiyo ni preposition ya Greek ambayo inasema dia. Lakini krino inatokana na root word krin. Kri, angalia kitu cha ajabu, inamaanisha pia separation. Lakini inamaanisha separation ya nini? Inamaanisha ya judgment. So dia through inazungumzia thorough separation, ambayo inazungumzia kwenye understanding. When you put something between and you divide, you separate, you distinguish, you differentiate. So dia through ndio anasema hiyo, ndio inasema ndio clean back and forth. Inapoingia hiyo inapenya, anasema ame separate. Ndio inazungumzia mashaka. Why mashaka? Mashaka maana yake separation of oneself from something already stipulated. Anasema una mashaka and it is already said, it is already written. So you separate not the hand but yourself. That one is already condemned. Hilo neno condemnation ama condemned kwa Kiingereza, amekwisha kuhukumiwa. Uone jinsi ya maneno yanavyo play, ni neno linaitwa kata krino. La kwanza ni diathrino, krino ambayo ina maana mashaka. Ile ya pili kuhukumu ama condemn ni kata krino. Kwa hiyo krino ndio lile neno lile lile. Lakini hapa neno kata ambayo pia ni preposition, lakini ni preposition ambayo inamaanisha down or against. Na haya yote ni Greek technical legal terms. Angalia vizuri juu ya jambo hili. Maana yake kwenye hii katakrino kila kitu kimesikilizwa na tayari ukweli umewekwa wazi na kauli inatoka mahakamani. It's a legal terminology. Krino ni tofauti na lile ambayo malaika analitumia, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu sio krino, ni krisis. The process towards krino. Ni mchakato kufikia hukumu hiyo. Kwa hiyo hapa anasema yeyote ambaye ana separate mwenyewe kwa kilichopo, maana yake amestahili moja kwa moja sentesi, you are condemned, are guilty. Kwa nini? Because there is no faith. Kwa sababu faith means doing according to the will of God. If we are not doing according to the will of God, we are already judged. Ukiona hiyo inazungumzwa ni nini? Ni kwa sababu hatari ni hii moja. We change the label. We change the label. Hawa vijana kwa nini walifikia maamuzi hayo? We treat sin as a trivial matter. Ukiona vijana wanafanya maamuzi ambayo inagharimu maisha yao, maana yake hawaioni dhambi kama kitu kidogo. Ndio unaona maneno ya Kiingereza It's just a weakness. Neno jingine ambalo liko so famous and popular ni R. E double R. Halafu neno jingine la Kiingereza ambalo linatumika wanasema ni mistakes. Biblia haijawahi kuita dhambi kama maneno kama hayo. Haijawahi. Hakuna neno jingine sahihi la kuita dhambi. So we change the label. Kama hii chupa imeandika poison, we take out that label and we put less poison. Na ngoja niwaambie, the more milder we do with that label, yani tunaifanya ile sumu iwe mbaya zaidi, kwa sababu unaifanya iue zaidi kwa kuondolea uhalisia wake. Sikiliza Biblia inavyoieleza dhambi. Sikiliza tu kidogo. Biblia inaeleza dhambi hivi. Inasema mshahara wa dhambi ni nini? That's Romans 6:23. The wages of sin. Na kwenye Revelation ya 22 anasema naja upesi na ujira uko mikononi mwangu kulipa sawa sawa na kazi zake. Kwa hiyo kazi ya dhambi, mshahara wake sio kingine chochote, death. Na ili ufahamu hivyo, unaposoma kwenye Ezekiel 18:20 anasema roho itendayo dhambi ndio itakayofanyaje? Biblia inasema kila roho itendayo dhambi itakufa. Sasa ni vizuri uweze kujua kama Old Testament inasema dhambi hukumu yake ni kifo, New Testament inasema pia ndio mshahara wake. Dhambi inaua. Don't change the label. Inaua. Na kwa nini Mungu aseme kila anayetenda dhambi lazima afe? Sikiliza vizuri. Jana tulikuwa tunaangalia wakati fulani tunapambana na hukumu za Mungu kwa sababu hatujui dhambi ilivyo. We don't know the gravity of sin, the sinfulness of sin. It's because we don't know, we treat it as a small thing, as a trivial matter. That's why tunaiona ya kawaida, halafu hukumu ya Mungu tunaona ni kubwa sana. Kabla sijaenda kwenye Old Testament, msikilize Yesu mwenyewe kwenye New Testament anavyoelezea how should we deal with sin. In fact, ametumia neno tunasema kwenye language ni hyperbole. When you exaggerate thing to bring or to drive the point in. Angalia Yesu alivyotumia hilo neno kwenye Mark 9. Hebu nenda Mark 9 and verse 43 to 47. Ametumia hapo maeneo makubwa matatu. Hebu soma pale. Ingawa pia utaona kwenye Mathayo sura ya 5, lakini kwenye Mark ameexpand vizuri kabisa kama ilivyo kwenye Old Testament. Hebu soma hapa usikie. Mark 9 and verses 43 to 47.
Marko sura ya 9.
Ya 9 aya 43 hadi 47.
Neno la Mungu linasema, na mkono wako ukikukosesha,
Nasema, mkono wako ukikukosesha, kata.
ukate, Ni afadhali kuingia katika uzima huu kigutu
kuliko
kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu.
Amesema nini? Fanya kitu gani mkono ukikosesha? Kata. Nini anachokifanya pale? Kwa sababu pale anatumia hyperbole to bring the sense, the sinfulness of sin. So hamaanishi kwamba tukate hivi, ila ana exaggerate a drive point. Kwamba dhambi ni mbaya kiasi kwamba usifanye mzaha nayo. Ipi? Mkono. Kwa nini? Kwa sababu through our hands we may sin. Namba 2, akatoka kwenye mkono akaja kwenye mguu. Msomaji, hebu soma.
Mstari wa 45, na Mungu linasema, na mguu wako ukikukosesha ukate.
Mguu ukikosa kata.
Ni afadhali kuingia katika uzima huu kiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu.
Kata mguu. Usikubali kabisa mguu. Yaani anachosema ukiona mguu umekukosesha, ukate. Ili wenyewe ndio uende jehanamu, lakini wewe uende kwenye uzima. Alipotoka kwenye mguu akaja kwenye macho. Soma.
Mstari wa 47. Neno la Mungu linasema, na jicho lako likikukosesha ling'oe ulitupe.
Nasema, fanyaje? Aha.
Ni afadhali kuingia katika uzima wa Mungu, ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu.
Da. Hii ni understanding ya Old Testament. Mikono action. Mikono ikikupeleka kwenye kutenda, miguu ikakupeleka kwenye njia, macho kwenye reasoning, kwenye understanding, kwenye decision. Things that we dare, we treasure, we desire. Hiyo anasema macho, ndio unasikia macho, na ndio kuna vitu macho anatumia kama mlango, kwa sababu ndio anaingiza asilimia 75 ya information. Na kwa sababu hiyo hapa Yesu anatumia tu macho, anazungumza mambo ambayo tunatamani, mambo ambayo tunayapendelea, mambo ambayo hayafai. Ikiwa utakuwa na mwelekeo huo, ni afadhali ung'oa, usiende mwili mzima, acha jicho liende. Na ndio maana Wana Israeli walipokuwa wanaenda kwenye ile ya kukutania, hema kutania, baada ya huduma zote walikuwa wanapaka mafuta, wanapaka kwenye miguu ili miguu yao isiende kwenye njia ya uovu, kwenye mikono, mikono yao isitende uovu, na kwenye paji la uso. Their understanding, the decision making position, walikuwa wanafanya hivyo. Na ndio unaona Yesu anasema the hand, the foot and the brain, the forebrain, cerebral cortex, where reasoning is. Kwa anachosema ni nini? Anasema hiyo ndivyo vitu vinavyoeleza what is the heart. Utendaji wake vimesheni na vitu hivyo. Kwa anasema kata. Yaani hamaanishi watu wakate hivyo wafanye hivi na vile. Siku hizi kuna wahubiri wenye kukopi na kupesti, tunashukuru hawajafika upande huo maana ina gharama. Wanakopi nguo mwilini na vitambaa vyenye kuleta baraka, wanakopi hiki na kile wanaweka. Lakini nadhani hawatafikia hapo kwamba ukate mkono ukikosea. Nadhani hawatafikia hapo. Ndio hivi. Ile ile ya kulala juu ya maiti uende watafikia. Kwa sababu Elia alilala juu ya mauti. Halafu pia Elisha alifanya hivyo. Ila wao watalala kwenye mauti au maiti, watalala kwa Mkristo. Watafika. Subiri tu vipimo. Na kama watu wanaogeshwa siku hizi, niliona nikashangaa, huyo ni mchungaji anaogesha waumini. Mpaka ana underwear ambazo amezibariki, anawapatia wanavaa. Kwa hivyo anaeleza habari hiyo. Na kwa nini anaeleza hivyo? Anaeleza ubaya wa dhambi. Yesu anatumia hiyo lugha kueleza ubaya wa dhambi. Kata mkono, kata mguu, ng'oa jicho. Ndicho anachoeleza tu. Yaani ni njia ya kunisaidia mimi na wewe nijue dhambi ni mbaya. Usibadilishe lebo. Kwa nini ni mbaya? Sikiliza vizuri. Nenda kitabu cha Genesis, Mwanzo sura 20 na ile aya ya 6. Mwanzo 20 na ile aya ya 6. Dhambi ni mbaya kiasi gani? Angalia.
Mwanzo sura ya 20 aya yake ni ya 6.
Aya ya 6 inasema,
Neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi.
Umefanya hivi.
Ndipo nami nikakuzuia usinitendee dhambi.
Usinitendee dhambi.
Kwa hiyo sikukuacha umguse.
Hii ni habari ya Ibrahimu na Sara ambao walikuwa na wakasema tuseme mimi ni dada na huyu ni kaka katika ile nchi, na yule mama alikuwa mrembo mpaka huwa anajiuliza mrembo ambaye alikuwa ameshapita muda wake wa kupata ujauzito, lakini alikuwa bado na sura iliyotishia. Ni vizuri ujue Sara alikuwa sio mwanamke wa kawaida. Unajua nazungumzia mtu wa miaka karibu 90. Na ni ndani ya mwaka unaofuata atapata mtoto tayari. Lakini wanafanya hii date game. Wewe uwe kaka, mimi uwe dada. Kwa hiyo tumudanganye mfalme. Wakafikiri yule muda wa kufanya process za kutoa mahari mpaka uje mchukue zitachukua muda, tutakuwa tumesharudi Kanani. Jamaa si akaona watani overtake. Kwa hiyo hata kabla hawajakamilisha hivyo akamchukua mazima mazima. Na ni mfalme huko. Nadhani sijui kama Ibrahimu usiku alilala. Na unajua Mungu amekutana naye tu mwaka tu hapo nyuma, mwakani majira kama haya. Hiyo Genesis 18. Mwakani majira kama haya utapata mtoto. Alafu ndani ya kipindi hicho cha muda wa mwaka mmoja hicho ndicho Sara anachukuliwa. Na Biblia inaeleza wakati alipokuwa anamkaribia, Biblia ikafanya kitu cha ajabu. Biblia inasema Mungu aka lock down mfumo wa uzazi. Saa nyingine hata ukiona wewe unajifanya wewe ndio kibabe, kijogoo, Mungu angeweza ku lock down tu. Lakini jaribu, kwa sababu hawezi kukulazimisha. You must determine. Kama huwezi kufanya maamuzi, utabaki unajililia lilia, wananishawishi, wananifuata wenyewe. Wanakufuata wenyewe ama wametumwa? Hawakufuati wenyewe. The devil has the agenda. Halafu nasema wanakufuata wenyewe. Nani amekwambia wanakujaga wenyewe? Wako kwenye mission. Kama mimi siku moja nimetoka kuhubiri na ni sabato yangu ya mwisho jioni, tunaagana naondoka, wazee wanakutana na mchungaji mwenyeji, nimeshafahamu nyumbani ni pale ninakolala, nimeshakuwa mwenyeji wiki tatu sasa, ndio ya mwisho siku ya sabato. Halafu anakuja dada mmoja hapa, namuona alafu kumbe ana agenda na mimi. Ananiambia wewe yale mambo umeshagayaacha kabisa. Nikajifanya kama sijamuelewa, nasema yapi? Na sasa nyingine nataka nijue hivi, nisije nikamuhisi tu kumbe hamna. Nikataka nijue kabisa kama, nikasema yapi kwani unamaanisha? Akasema ya wanawake. Ya wanawake yapi? Nilipojua akajibu, nikajua huyu ametumwa. Ninatoka kwenye huduma jioni hii na amekuwa anahudhuria na ni Mwadventista na ameolewa. Nikauliza ana mtoto mmoja ama wawili, lakini ametumwa na Ibilisi. Halafu nasema wanakufuata wenyewe, wametumwa. Yaani wewe ni kijana wa kiume ni wa kike, usimuone huyo anayekupeleka utende not from faith. Halafu ukasema imetokea tu ni kwa bahati mbaya. Ni Ibilisi yuko kwenye mission. Nebukadnezar hawezi kuprepare ile diet. The devil has a mission. Hivi vitu vyote vinavyotengenezwa duniani hapa, aina ya juisi yote na aina ya vyakula visivyofaa, usifikiri wanatupenda mno. The devil has a mission. Ila ukiona tu pasta ni champagne, ni champagne tu, hii ni energy. Energy ni nini? Na bahati mbaya unaona wazee wakubwa ndani ya kanisa, wengine ni wazee mpaka wa kanisa, alafu ndio kinywaji chao. Wanasema mbona kitu cha kawaida sana hiki pasta? Hakina kilevi, ni non alcoholic. Na wewe unafikiri ni ile zile kampuni, ni ajenda ya adui. Tutakuja kuangalia jioni vizuri. Kwa hivyo hapa kinachofanyika, nikamwambia wewe, mimi nakueleza sio kwa sababu umekuja kwangu, ila nakueleza hii tabia usipoishinda.
Siku natuona tunapepea. Alikuwa mama mrembo na ana mke wake. Nilimweleza serious muda wote wakati naenda, nilimueleza nikamwambia, mimi sikwambii kwa sababu yangu tu, ninakueleza huenda hii ni tabia yako. Usipoishinda hii, basi neema ya Mungu ni bure. Lakini nataka kueleza tu kwamba wanatumwa. Wanatumwa. Na hiyo ni baada ya miaka mingi mimi ni mchungaji na naendelea. Alafu ibilisi anamtuma yana, anajichekesha, anajirembua. Niliwahi kuambia vijana siku moja kwamba kuna binti mmoja alikuwa naye, no, tunasoma naye mkondo wa sayansi. Walikuwa wasichana watano wana vichwa vizuri darasani. Halafu pia wana sura. Walimu na wanafunzi walijichanganya. Na ili uone ibilisi alivyo, akamtuma mmoja wao kwangu. Bwana akanijalia kwa sababu ameazima daftari langu la hesabu na halileti. Nimemuuliza daftari langu liko wapi? Akasema oh, nitakuletea. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Akasema ujinga. Akasema ujinga huu. Kaambia leta daftari langu. Nilipokodoa macho akajua niko serious. Nikamwambia mbona uko serious? Sema niko serious, leta daftari langu. Akaniambia wewe na wewe. Akasema kwani nini? Nikaona anatuma signal. Nikajua kumbe. Nikamwambia hiyo biashara ulionayo haina uhusiano wa daftari langu na mwili wangu. Leo usipolileta utajua. Na kwa sababu nilizungumza niko serious, alijua nimebadilika. Akaniambia hamna kitu, nitakupata tu, piga humu kama sitakupata kabla hatujamaliza shule. Nikamwambia sipigi, ila wewe tafuta kwa bidii zako zote. Bwana alinijalia, hajanipata mpaka leo. Hajanipata mpaka leo. Ila kwenye miktani niliyowahi kwenda nikakuta ni mke wa mzee wa kanisa. Hakuna mtu aliyemsemesha mwingine yaliyopita. Imagine Pastor Semba anahubiri alafu yule dada sasa ananiangalia kila kitu, ameniaddress, ameniundress. Yaani mimi nimesimama hapa, yeye ananiangalia kila kitu. Sikumkumbusha. Mimi nilisonga na utume na injili. Ni mke wa mzee wa kanisa wakati huo, mimi niko mchungaji wa mtaa huo. Anasema Ibilisi anatumaga watu. Kumbe alikuwa ametuma mpaka na mke wa mzee wa kanisa ajae. Kwa hiyo anaeleza wakati wamefanya huo mzaa, yule mfalme akamchukua Sara. Wakati wa usiku anapotaka kufinalize, Mungu aka lock down. Uwezo wake wa kuingia kwa mwanamke ukawa locked down. Na sio tu yeye, mpaka kila mwanamume kwenye utawala wake. Na sio tu wanaume, hata wanawake wote akaondoa uwezo wa kuwa wajawazito. Na ngoja niwaambie kitu cha pekee, ndipo walipostuka usiku na manane, usiku wa ule wa manane ule, anashangaa nguvu zake za kiume zimeenda wapi? Mbona ni msema tu vile? Anapapatika ndo ndoto Mungu akamletea, mimi nimezi. Nasema kwa nini? Nasema huyu ni mke wa mtu. Nasema lakini walisema huyu ni kaka ni dada. Akasema ndio, ninafahamu wamekudanganya, ila ndio maana nimeingilia kati ili usinitende dhambi. Naomba usikilize vizuri. Kama yule mfalme angelilala na Sara, sio dhambi dhidi ya Sara, sio dhambi dhidi ya Ibrahimu, dhambi dhidi ya Mungu. Naomba usikilize vizuri, the sinfulness of sin. Every sin we commit We commit against God. Ngoja nieleze kidogo vizuri nini maana yake juu ya jambo hilo. Angalia vizuri, nenda kwenye kitabu cha Genesis. Hiyo andika tu, lakini nitaitamka. Genesis 39 and verse 9. Wakati Yusufu anashikwa na yule mke wa Potifa, Yusufu akasema niache. Alipoona itokea akakimbia. Kwanza alimwambia hivi, nitendeje ubaya huu nimkose Potifa? Alisema hivyo, nimkose nani? Yeye alijua nikilala na huyu mama, dhambi hii sifanyi na huyu mke wa Potifa, wala sio kosa, ninafanya dhambi na mume wake. Hii ni dhambi dhidi ya Mungu. Na nikurudishe tena jambo hilo, angalie. Hii andike tu, ni Zaburi ya 54 aya 4, ambayo ndio wimbo wa Daudi unaoweka toba yake wazi katika taifa la Israeli. Angalia vizuri, na ni dhambi ile aliyolala na Bathsheba, halafu akaenda akamuua Uria mpaka Nathani alipotumwa na Mungu. Huu ni wimbo aliotunga toba yake. Naomba uelewe understanding ya Old Testament when we commit sin. Angalia katika Zaburi 51 aya 4. Hebu soma pale. Zaburi 51 na ile aya 4.
Zaburi ya 51 aya ya 4, neno la Mungu limesema, nimekutenda dhambi wewe peke yako.
Nasema, Nimekutenda dhambi wewe peke yako.
Na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo.
Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Kila dhambi ninayoitenda, unayoitenda ni dhidi ya Mungu. Na kwa nini mtu atende dhambi? Whatever which is not from faith is sin. Ile neno from, preposition ya Greek inaitwa ek. From inside out. If any action, whatever we are thinking and we are doing, if it's not from faith, it is a sin. Why faith? Faith comes by the hearing of God's revelation. Mungu amesema 1 2 3. Na hii maana yake ni nini? Maana yake kama nasema na imani ni pale ninapotenda kulingana na alichosema. Nikitenda kinyume na alichosema inakuwa mashaka, inakuwa diakrino, separating my soul, myself from this well clear stated word of God, revealed word of God. Na angalia neno manake, sikiliza vizuri neno anapozungumza pale. Anaposema kwa nini faith na kwa nini habari ya diakrino. Naomba usikie vizuri diakrino maana yake ni nini? Ndio unasikia making up yourself. Unaposikia maneno ya Kiswahili Kiingereza makeups, makeups. Wewe niambie, unajua kitu fulani tunayatumia hatuwezi kujua. Ni kama ambavyo anatumia neno hii inaitwa move. Movie, ni movie. Lakini move maana yake it moves. You cannot watch it without being moved. Naomba usikize vizuri. Unless you don't understand. Usiseme hii ni move. Hakuna move isiyo kumove. Ndio maana mtu akisema hii ina mafundisho, hii ina nini? Tayari yuko moved. Mwenzako anarusha miteke tu, yuko ndani ya dimbwi. Hii haina shida, hii ina mafunzo. Hii ina, ujue tayari yuko ndani. Ndio anayozungumza. Kwa hiyo anaposema ile dia, anazungumza hiyo dia, unaposema ni mashaka, unaposema una separate, una distinguish, una separate yourself. Ile neno diakrino haisemi tu kutenganisha hiki weka hapa, inamaanisha you separate by raising up yourself. You raise up yourself, making up yourself. Unaposikia watu wanafanya makeup, makeup maana yake put something in front, making something the first. Na hiyo ndio maana watu wasipojua wanasema makeup ni ya kawaida, ni nzuri. Never. Maana yake you are taking your God the way you were wonderfully made. Now you put God away and then you are coming in front. Makeup maana yake raise yourself, not somebody but you are self. And that is Doubt. Doubt means you put yourself in the forward page, in the front page. Ni maana yake unapambana na yeye, rising yourself towards and across God. Na hii ndio inaitwa treason. Ni dhambi ya uhaini, kwa sababu any sin. Kwa nini Mungu anasema whatever, yeyote anayefanya dhambi lazima afe? Kwa sababu dhambi tafsiri yake ni hii: you put God down and you put yourself up. Kinachofanya leo ni ile kutoa lebo sahihi ya dhambi, kwa sababu Biblia inaeleza dhambi ni kifo. Kwa nini? Ni kusema hivi, Mungu anaposema hili ndio neno lake, maana yake amejiweka yeye kuwa mbele. When I pull myself away, I disconnect myself from what God has said. Ninamaanisha ninakabiliana na yeye na ninajiweka juu yake. Kwa hiyo ninajiingiza kwenye utawala, na hiyo ndiyo maana inahitaji kifo, kwa sababu ni treason, ni dhambi ya kupindua mamlaka ya nchi. Wale wote tunaopambana, kwa nini Mungu alimuua huyu? Kwa nini alifanyaje kwenye New Old Testament? Ni kwa sababu we don't know what is sin. Ile ni zaidi ya M23. Kwa sababu Tshisekedi anaweza akawa ni serikali ya dunia, ama huenda hawakuridhika namna alivyoenda pale Ikulu, kama ambavyo anaeleza huyu ambaye alimtetea na alikuwa ni kiongozi wa tume aliyekuwa anatangaza matokeo yake, kiongozi wa nani wa M23. Huenda mbinu zilizotumika sio nzuri. Unaweza ukasema okay, labda ndio maana wanataka wafurukute watoe hivi. Najaribu kufikiri, lakini not God, kwa sababu is a righteous God, the infinite sovereign, ambaye mamlaka yake hayapaswi kustukiwa na chochote wala kuguswa na dhambi. Maana yake ni hivi, una declare to dethrone God from his throne. Kama una declare kumdethrone, maana yake unatumia nguvu na uwezo wako wote uliopo, and that is sin. Alafu useme eti ipate nini? Sasa nasema tukitenda dhambi, mtu anachanganya, anasema kuna msamaha. Nisikilize kabla hujaenda pale. Dhambi ni uhaini, treason. Usipojua what is sin, unaondoa lebo yake, unaanza kusikiza watu wanavyoeleza. Dhambi maana yake ni kifo. Ndio maana anamwambia wewe utakuwa mfu wewe. Alimwambia kwenye Mwanzo 20, wewe ni mfu, maana wewe ni mke wa mtu huyu. Ukifanya dhambi unakufa. Zinaa maana yake ni dhambi dhidi yangu. Yusufu anasema nikifanya hivi ninakufa, maana yake ninaleta mapinduzi ya serikali ya Bwana, and I'm not ready for that. Unaposema nile hiki na ninywe hiki, Daniel anasema hivi, maana yake ni kifo, napindua, nitadefine mwenyewe. Na unapokuwa defied, maana yake unakuwa takataka, unakuwa kinyesi, to be burned. Tutakuja kuiangalia vizuri jioni, what is defilement? Unakuwa vulnerable to destruction, unakuwa na CV yote 100% ya kupewa mauti. So that is sin. Ikiwa utaelewa hivyo, ndio utajua kwa nini we need to determine. Kwa sababu ile ni separation, thorough separation from God. That is diakrino. Thorough separation from God. And what is sin? When we separate from God. Hana namna ya kufanya. Ndio maana vijana hao walisema no, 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 haitawezekana. Kwa hiyo walitaka wawaonge special diet. Hawa vijana wanasema no, huwezi kutuonga msosi. Here now you come to the law of supply and demand. The supply or demand, it's the law that's there to explain the transaction and intersection of supply and demand. The relationship between sellers and buyers. Wanasema ukidraw your graph, Unaiweka namna hii, wanasema huku ni supply alafu huku ni demand. Kwa hiyo ukiiweka namna hii, wanakueleza hapa, hii perpendicular line ni price and then horizontal line ni quantity. So you increase the price, you decrease the quantity. Unasikiliza vizuri? Nisikiliza vizuri hapa. Nilisoma, niliishia form 2. Lakini naikumbuka mpaka leo. Kwa sababu niliishia form 2 kwenye hiyo habari ya bookkeeping na commerce. Ndipo tukaenda mkondo mwingine. Kwa hivyo anasema you increase the price. When you increase the price, you increase the value. When you increase the value, you decrease the buyers. Kwa sababu why less quantity? Maana yake few buyers. Ukipunguza price, umepunguza thamani, kila mtu atanunua. Ndio maana si kila mtu ana dhahabu hapa. Sio nyanya, dhahabu sio nyanya za Ilula. Sio nyanya. Never. Ndipo nikaelewa why Daniel na wenzake. Kwenye kitabu cha Education, the Book of Education ambayo aliandika mwaka 1903, the Book of Education, page 57, paragraph 3 and 4. Anasema, topic inasema the greatest want of the world. Lives of great men, maisha ya watu wakubwa. Unajua hapa wametajwa hawa vijana. Anaangalia anasema the greatest want of the world is the want of men. Taji kubwa la ulimwengu ni taji la watu wa gani? Men who will not be bought or sold. Who will not be bought or sold. Ambao huwezi kuwanunua, hawawezi kuuzwa. Men who in their inmost souls are true and honest. Ndani ya mioyo yao ni wa kweli wazi. Men who do not fear to call sin by its right name. Hawaogopi kuita dhambi kwa jina lake halisi. Men whose conscience is as true to duty, ambao ufahamu wao ni mkweli katika majukumu, as the needle to the pole, kama ule mshale wa compass direction to kaskazini. Men who will stand for the right, watakaosimama kwa ajili ya kweli, though the heavens fall, ingawa mbingu zitadondoka. That's the greatest want of the people. People who cannot be bought or sold. Yani maana yake their value is so high. Huwezi kuwanunua, huwezi kuwauza, huwezi kumuonga chochote. That means God is able, but the law of demand and supply, God will supply according to your demand. Na hiki ndicho ambacho kinaeleza raise up your value, na ibilisi hatakununua. Ndio maana hapa kwa naeleza hapa watu wanakuwa hivi. Pastor Peter akamalizia akasema badala ya kuwa mlango hiyo yote inashusha the value. Sin ndio inaharibu, ina put down our value, na tunakuwa takataka kabisa ya kuchomeka motoni. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi inaharibu thamani kabisa kila kitu, na kuna mara itafaa kwa chochote. Inakuwa kama Yesu alivyosema, chumvi ni nzuri, lakini ikiharibika ina nini tena? Tatupwa tu ikanyagwe na watu. Kwa hiyo Ibilisi anachotafuta ni kutufikisha pale, kwa sababu dhambi ni kwenda kinyume na Mungu na inatuharibu thamani na tunapoteza kabisa na tunahitaji kufa. How to stand firm in faith, kwa sababu chochote kisichotoka kwenye imani ni dhambi, na kwa sababu hiyo dhambi ndio hiyo maana yake ni kifo. Na nini ni kifo? Kwa sababu ni dhambi ya uhaini, is a treason. Ni dhambi ya uhaini. Kwa nini? Kwa sababu ni to make up ourselves, to put ourselves on top na Mungu awe chini. Ndio maana ni uhaini, is a treason. Na mtu wa namna hiyo, with all the authority, sovereign God, we must pay the price. Vijana hawa walijua Hii inataka itufanye sisi tukompiti na Mungu. Yusufu alijua dhambi ni hii, itafanya mimi niwe vulnerable to destruction. Na hiyo ndio Daudi anasema nimekutenda wewe dhambi pekee. Ili usitende dhambi ni vizuri ujue haumtendei mwanatukasa yoyote, wala ambaye ni mpagani kule nje, wala yule aliyoko pale. Dhambi ni dhidi ya Mungu na Mungu peke yake. Ukielewa hivyo, kila dhambi unayoifanya ni dhidi ya Mungu. Sio huyu mwanadamu umtukane, sio huyu, sio mwanadamu aliyesema usitukane, ni Mungu alisema usitukane, ndiye aliyesema usiue, ndiye aliyesema usizini, ndiye aliyesema usifanyeje. Sio serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyesema don't corrupt, ni Mungu aliyesema, ndiye aliyesema hivi. After all akasema free from fornication, free from idolatry. Anapozungumza juu ya dhambi, you need to free. Ndio maana unaona Yusufu anakimbia, unamwona hapa anasema determined not to defile, kwa sababu anajua ukiwa defiled you are vulnerable, you are valueless, you are something else ready to be consumed by fire. Kwa sababu hakuna chochote ambacho Mungu atatolerate when we make up ourselves to sit on the throne of God, to dethrone his authority and his goodness, because we need that, we need this. This is the secret of this young man. Walijua dhambi ni nini, hawawezi kubadilisha lebo, waite ni weakness, waite ni error, waite hii ni mistakes. Dhambi ni dhambi. It's a sin against God. It's putting God down, putting down God down. Na whoever anapofanya hivyo anasema una undergo katakrino, judged accordingly, put down. Ndio anasema you will be put down, maana yake condemned, na ukiwa down, trampled. Kila anayejiinua juu atashushwa mpaka kuzimu. Mungu wetu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya somo la leo, how know the nature of sin, the direction of sin, the consequences of sin, as a very reason to decide not to cross the border. Na kama walifanya hivyo, manake you also you can do the same. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru leo kwa wingi wa rehema zako, hatujaangamia, lakini haijawahi badilisha chochote. Rehema haijawahi sema dhambi itaendelezwa, haijawahi. Lakini unavyotufundisha ni kuona ubaya wa dhambi, kwa sababu inashughulikia wewe. Hakuna jeuri kama hiyo. Ndio maana na Danieli hawaliona hawawezi kufanya jeuri hiyo. Tujalie na sisi leo, hata kama leo ina wengi wanaoikumbatia na kuitetea, tusaidie kuona ubaya halisi wa dhambi, ili tufanye maamuzi sahihi kama Danieli na wenzake. Tubariki katika tafakari hili kwa jina la Yesu, amina.